Mashindano ya soka ya Ulaya msimu huu Euro 2020 yanaendelea katika miji 11 barani humo. Ni mashindano yanayoshirikisha wachezaji 622 kutoka mataifa 24 barani humo. Kizuri kati ya wachezaji hawa wako wachezaji 55 wenye asili ya Afrika wanaowakilisha mataifa ya Ulaya. Timu ya taifa ya Ufaransa ilikuwa na wachezaji 12 wenye asili ya Afrika, akiwemo N'Golo Kante mwenye asili ya Mali, Kylian Mbappe mwenye asili ya Cameroon pamoja na Karim Benzema mwenye asili ya Algeria pamoja na Paul Pogba mwenye asili ya Guinea. Finland na Ujerumani zilikuwa na wachezaji wengi pia wenye asili ya Afrika. Kwa mfano, Ujerumani ilikuwa na Antonio Rudiger wa Sierra Leone, Serge Gnabry wa Ivory Coast, Jamal Musiala wa Nigeria na Leroy Sane ambaye baba yake aliwahi kucheza ligi ya Ujerumani, ana asili ya Senegal. Ukiacha hao na wengine maarufu kama David Alaba, nahodha wa Australia mwenye asili ya Nigeria, na Bukayo Saka anayechezea England mwenye asili ya Nigeria, na Memphis Depay wa Ghana. Ukiacha hawa, wafuatao ni wachezaji wenye asili ya Afrika Mashariki waliozibeba zaidi timu zao kwenye michuano ya Euro 2020. Yusuf Poulsen. Yusuf ana asili ya Tanzania. Baba yake Shihe Yurari anatokea mkoa wa Tanga. Katika michuano ya Euro, Yusuf aliibeba Denmark. Yusufu ndiye mchezaji mwenye asili ya Afrika aliyefunga bao la mapema zaidi katika michuano ya Euro, ikiwa ni la tatu katika historia ya michuano hiyo kwa mabao yaliyofungwa mapema, akifunga dakika ya kwanza na sekunde 39 dhidi ya Ubelgiji. Romelu Lukaku. Lukaku ametoka kuisaidia Inter Milan kutoa taji la ligi kuu ya Italia Serie A kwa kupachika mabao 24 na kuiongoza safu ya ushambuliaji ya Ubelgiji kwenye michuano ya Euro ya mwaka huu. Amefunga mabao 4 kwenye michuano hiyo licha ya timu yake kuondolewa na Italy. Presnel Kimpembe, nyota mwingine mwenye asili ya DRC Congo aliyechezea Ufaransa, amewahi kuichezea timu ya taifa ya vijana ya DRC Congo chini ya miaka 20 mchezo mmoja mwaka 2014, lakini baadaye akaamua kubeba bendera ya Ufaransa badala ya ndugu zake wa DRC Congo. Alikuwa sehemu ya kikosi cha Ufaransa kilichotwaa kombe la dunia la mwaka 2018. Amezaliwa Ufaransa, baba akiwa Mkongo na mama kutoka Haiti, na mara baada ya kuzaliwa akapewa jina la babu yake kama ilivyo kwa Waafrika wengine kwenye kurithi majina ya babu na bibi. Alexander Isak, kinda huyo mwenye miaka 21 anayekipiga kwenye klabu ya Real Sociedad na kwenye michuano ya Euro aliwakilisha timu ya taifa ya Sweden, ambaye kwa sasa anachukua nafasi ya Zlatan Ibrahimovic ambaye amestaafu kucheza timu hiyo ya taifa. Katika umri wake wa miaka 21 amepachika jumla ya mabao 33 katika misimu miwili ndani ya ligi kuu Hispania. Denis Zakaria. Zakaria amezaliwa jijini Geneva, Uswizi, kwa mama kutoka DRC Congo na baba kutoka Sudani Kusini. Anaitwa Denis Lemi Zakaria Lacolado, kiungo mkabaji anayekipiga ligi kuu nchini Ujerumani na timu ya taifa ya Uswizi. Tayari ameshacheza michezo zaidi ya 30 akiwa na timu hiyo ya taifa. Bado hajapata nafasi ya kutosha kuonesha cheche zake kwenye michuano ya Euro ya mwaka huu, lakini ni miongoni mwa wachezaji wazuri wenye asili ya Afrika wanaowakilisha katika Euro 2020.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.